Mpaka mashangazi kijijini, bibi kijijini, kwa tumekuona mtandaoni mwanetu. Tumekuona mtandaoni, nikamwambia kawaida mama, hiyo kawaida. Si unajua?
Acha
Kwa nicheki nikamwambia mama, fresh, mimi nipo na maisha yangu na uzuri sasa hapa nina mtoto na miezi 4 na mama yangu, mrembo wangu yeye anaitwa Nice, mtoto wangu. Kwa hivyo.
We una mtoto?
Yeye ana mtoto ana miezi 4 sasa hivi.
We una miaka mingapi?
Na miaka 22, 23.
Sasa hivi ndio unaingia 23.
Yeah, anaingia 23.
Alafu mtoto wako ana miezi 4.
Eh, ana miezi 4.
Huyo ndo mtoto wa ujanani sasa, safi sana.
Safi kabisa.
Alafu unajitafutia zako hela yako, una habari za mademu wengi nini, si ndio?
Hivyo hivyo ndio maana unakuta yani hivyo maisha yanaenda bla zangu.
Lakini milango sinafunguka.
Eh, milango inafunguka. Mwanamke yule nilionaye kwa kweli ana nyota, ana nyota maisha ananiombea hivyo. Alafu pia si ndo kama hivyo unakuta mwanamke kama nadhani umekutana nalo blaza. Unakuta barabarani huko mwanamke mbaya lakini anaonyesha bonge la lenji.
Eh, ay, unakuta
Kuna siri hapo, kuna siri. Kuna siri hapo. Unakuta matajiri kibao wanawake zao wa kawaida sana ambao unajua kabisa akili ipo na maombi yapo yanaenda, alafu na baraka na nyota. Ah, wazuri wazuri ndio unakuta wanachezewa tu, wanachezewa, kesho kuna huyu, kesho Manara yupo, kesho na Dula, kesho na kwa hivyo tunaenda hivyo.
Kwa nini Manara hapo? Kwa nini Dula mwataja kwa mara moja?
Wananisamehe kwa kweli, nitolea mfano tu. Kwa hiyo ndio hivyo baba zangu. Yaani kuna siri kati ya kuchanganya changanya wanawake.
Da, kweli noma sana.
Mwanamke wako sio mpaka mwanamke awe hiyo sijui shape hivi na hivi au issue, unaangalia akili tu baba zangu.
Eh bwana, kwenye madini ya kitaa bwana, nimejifunza kitu hapa. Mwanetu anakuambia kwamba ukiwa na mademu wengi pia ni mamkosi, alafu pia nimepata experience moja kubwa sana. Alihonga 1,250,000 hali ya kuwa akaunti yake ilikuwa na 1,300,000. Masikini ya Mungu. Kijana muhongaji mzuri wewe, ukifikisha miaka 40 wewe.
Hapana, hapana, nimekoma. Kwa yule mbwa nimekoma. Kwa kweli aliyopo kama ananiona hapa naomba nisamehe tu. Na anajijua na simtaji. Anajijua kwa kweli lakini anisamehe. Amenicheki juzi hapa bwana, vipi nimekuona ndio hivyo mamangu. Hivyo.